Jeshi la Polisi mkoa wa Rukwa linaendelea na operesheni maalum za kupambana na wahalifu na uhalifu, hasa kuondoa uhalifu ili kuweka mkoa wa Rukwa salama. Kufuatia operesheni zake, limefanikiwa kukamata kama ifuatavyo.
Mtu mmoja ambaye alikuwa analima bangi tulimkuta akiwa na shamba ekari 1.5 na ilikuwa na miche ya bangi ipatayo 2000 ambayo bangi hiyo polisi waliiteketeza na walimkamata, na ninavyoongea sasa hivi ameshafikishwa mahakamani.
Hebu angalia kutoka kwenye 14 hapo kwenda labda kwenye 20. Umeona? Jaribu kuangalia hapo, lazima wewe mtu una akiba yako umeweka sehemu ili iweze kuchanganya na hii. Angalau uweze kujenga, ikusaidie, kwa sababu changamoto ni nyingi jamani. Utakuwa kazini huwezi kutatua changamoto za akiba.
Ni kwamba tulikamata watu 7, 4 wilaya ya Nkasi na 3 wilaya ya Kalambo, wakiwa wanatengeneza gongo kama mnazoziona hapo mbele.
Kadri ya unavyojitahidi kwanza kuchanganya na umeona? Kwa hiyo jamani, kupata milioni 20 ambayo hapa tunaipata 500,000 wakati kabla ya umeona ni bora ukachukua kati ya milioni ambaye hapa lakini kufika nyumbani kwenda kuona ndugu zako watu lazima achukue nini?
Kwamba jeshi la polisi lilitoa nafasi kwa watu wanaomiliki silaha kinyume na sheria wazisalimishe, lakini baadhi yao bado wanazo, na katika operesheni yetu tulifanikiwa kupata hii silaha moja.
Ni bora kwamba achukue wewe ujiwekee kiasi chako fulani ili ikifika mwisho wa mwaka urejee nyumbani. Huwezi kabisa. Leo hii unakuta mtu anakimbia kwenda benki kufanya top up, umekata miezi 6 au mwaka mmoja, unatoa kacheki milioni 1 unakimbia wapi?
Hili ni gobore, lakini kwa bahati mbaya yule mtu alitupa akakimbia. Hii pia ni katika wilaya ya Kalambo.
Ndio unakuta ndio watu wa design, yaani anakimbia anaenda kufanya top up benki.
Kwa hiyo ni wito wa jeshi la polisi Tanzania kwamba watu wanaoendelea kumiliki silaha kinyume na sheria wazisalimishe kwa hiari yao.
Umeona? Ili apate malipo benki. Umeona? Anaibuka ndio sasa tunaenda na top up. Umeona?